Jean Charles Ahoua ameendeleza ubora wake ule ule wa kufunga na kuchukua tuzo. Kama haitoshi, Steven Desse Mukwala anafunga magoli mawili hii leo, ubora wa kiwango cha hali ya juu sana. Shomari Salum Kapombe anafunga goli jingine katika ligi kuu ya NBC akipokea cross, akipokea pasi ya mwanae Mohamed Hussein Tshabalala. Yaani pasi imetoka kaskazini imekuja kusini, imetoka kwa Tshabalala ikawapita watu wote, ikaja kwa Mohamed Hussein, ikaja kwa Shomari Kapombe, Kapombe anafunga. Lakini Ladack Chasambi anaingia, anakuja anafanya balaa kubwa sana, ametengeneza mabao matatu. Na jambo la mwisho ambalo limenifurahisha zaidi ni Fabrice Luamba Ngoma kufunga goli lake wakati tuko goli la pili la tatu. Ngoma akanionyesha jukwani kwamba leo kuna matano.
mapumziko
Wakati tunakwenda mapumziko akapita akaniambia kuna matano hapa. Baada ya kufunga goli la tatu akaja akaonesha tena kuna matano hapa. Sijajua kwa nini alikuwa anaziona goli tano, lakini haya ndo mambo ambayo yamenifurahisha, na kikubwa kabisa ambacho kimenifurahisha mechi ya leo, tumeondoa ukame. Lakini Elie Mpanzu, hili ni tumaini jipya ndani ya Simba Sports Club. Leo nadhani kila mwana Simba amemwona. Ni mchezaji ambaye niliwahi kusema anakuja kuleta vitu vya tofauti. Wachezaji wengi tuliokuwa nao wanafinya, wanaingia hadi kwenye 18 wanatoa pasi. Mpanzu alichokuja kuongeza ndani ya Simba ni kufinya na kupiga kutoka mbali. Ana uwezo wa kukata cross akapiga kutoka mbali. Kwa hiyo kuna jambo la maana sana limekuja kuongezeka. Maana yake ni kwamba tutakuwa tunatengeneza nafasi nyingi za magoli.